Haraka. Na katika mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha ya kufanyiwa haraka, kwanza, mtu akitaka kuingia kwenye dini anatakiwa afanyiwe haraka, si ndio Mwijaku eh? Jambo lingine, mtu akitaka kusilimu anatakiwa afanyiwe haraka, na mtu mwingine akitaka kuoa anatakiwa afanye haraka. Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia, kwa kuwa na mimi nashughulika na mambo ya kuwahusia vijana, kuhusia umma, nikaona haiwezekani isije kiama nikaja nikaulizwa kwa nini uliitwa sehemu fulani hukwenda kufanya hili jambo. Na hili jambo kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mpo, hili jambo litaenea ulimwengu mzima. Katika kitu kibaya ambacho Mungu hakipendi ni uzinifu, si ndio? Pamoja eh? Kitu ambacho Allah hakitaki kabisa, kitu ambacho kinakuharibia maisha. Kwa hiyo alivyoniambia huyu bwana akanialika, nikasema basi nitakuja niongee na umma. Na mimi nimechukua fursa hii kufika hapa kwenu. Namshukuru ndugu yangu Mwijaku, namshukuru na kijana wangu Rajabu. Tumfanyie dua, sio yeye, tuwafanyie dua vijana wote wanaotaka kuoa waoe haraka, tuseme inshallah. Mbona nyie mmenyamaza waandishi wa habari? Nyie hamtaki kuoa?
Nataka.
Kina Roja.
Mnataka eh? Semeni inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa tutafanya dua, na kushafanya dua vile vile, kikubwa kumalizia ni kuombea amani nchi yetu. Ndoa haziwezi kufanyika kama amani katika nchi hakuna. Ndoa haziwezi kufanyika kama katika nchi hii kuna vita. Na tusiwahukumu watu wanaofanya makosa. Jambo letu ni kuwaambia, na ukitaka kumwambia mtu aache makosa yake unamwanzia kwa taratibu. We fulani, unajua Mungu hataki ulevi eh. Ulevi una madhara haya, ulevi hauna faida, una hasara. Unamwambia taratibu mpaka inafikia mtu anaacha ulevi.
Oa. Enoki. Mwambie bro asisogee huku sana.
Kwa hiyo nikuombeni vijana wote mliohudhuria hapa, inshallah hili jambo mimi ni shahidi nimelifikisha, na Allah anajua nimelifikisha.
Bro, sogee huku.
Nimefikisha kwa Waislamu, nimelifikisha kwa Wakristo, na nimelifikisha kwa watu wasiokuwa na dini, wapagani. Uwe una dini, uwe una dini, uzinifu Allah amekataa.
Tumswalie Mtume.
Yaani njia ya mkato in short hakuna. Kwa hiyo shekhe alivyoniambia hivi, nikaona nafasi hii nije iliitumie kupeleka ujumbe kwa vijana wote, hasa vijana. Sasa hivi tumezidisha haya mambo, tupunguze. Alafu unafanya haya mambo alafu hujui muda wako wa kufa lini. Unaweza ukawa unafanya hili jambo kumbe umauti ukakukuta, au vipi Mwijaku eh? Ikawa ni mtihani kwako. Kwa hiyo jambo hili tunalikemea, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi sote atufanyie wepesi. Wanaotaka kuingia kwenye ndoa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na ndoa wanaotaka kuingia iwe ni ndoa ambayo Allah anaikubali, ili aweze kuwasamehe makosa yao wao pamoja na sisi tuliyefanya matatizo hayo kabla hatujaoa na baada ya kuoa. Kwa hiyo inshallah nichukue fursa hii kufanya dua hiyo kumfanyia kijana wetu.
Na nia aliyoweka Harmonize ya kutamani kurejea katika mahusiano, lakini sisi hatutaki arejee kwenye mahusiano, tunataka aingie kwenye maisha ya ndoa. Jamani, timkono keki, mmenielewa? Tunataka aingie kwenye mahusiano, maisha ya ndoa, maisha ya asiingie kwenye mahusiano kama ilivyokuwa mwanzo au awali, kwa sababu awali alikuwa anaingia anatoka, maana ule ni uzinzi, na mtoto wa Kiislamu kukaa kwenye uzinzi si mustahabu, si yenye kupendeza.
Ndoa.
Kwa hiyo tunataka aingie kwenye mahusiano.
Kabisa kabisa.
Ndio maana tukamwomba Sheikh Mazinge nia na mazumuni kwenye nia aliyoweka Harmonize, basi atupatie dua, na sio kwa Harmonize, kwa vijana wote na hapa Tanzania, marafiki wa Rajabu ambaye ni Harmonize, watu mbalimbali, waandishi wa habari, naomba tusipoteze muda kwa sababu hali ya hewa sisi wote tunajua kitu kinachoendelea.
Oa bro. Hapo msitupe. Samahani lakini.
Naweza kashuka mvua saizi ikawa mtihani, lakini niwakaribishe na niseme asante kwa kuitikia wito, asante kwa kufanya maamuzi ya kufika hapa.
Ili kujua nini tunakwenda kuzungumza na nini ambao tumekusudia juu ya ndugu yetu, rafiki yetu Rajabu. Sheikh Mazinge ni shekhe wetu hapa ambaye amekuwa akitusaidia katika vitu vingi kwa sisi vijana. Kwa hiyo leo kumwomba Sheikh Mazinge kuja hapa ni kwa sababu mbili. Nilikudokezea Rajabu au Harmonize ni Muislamu mwenzetu, kijana wako amekuwa akiteswa na akipata mtihani mikubwa sana kwenye mambo ya mahusiano. Sasa baada ya kuona tayari nafsi yake iko radhi na mwenyewe anakiri.